Kuna watafiti wamefanya utafiti wa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mabinti zake, na wakasema kwamba hasa kwa binti yake kama Fatma na wajukuu zake kama Umama, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa siku alikuwa anawakumbatia na kuwabusu zaidi ya mara 25 mabinti zake. Sasa hii ni sunna. Sasa sijui nani anafanya hii, yani kwa siku 25 hugs, 25 hugs and kisses. Kwa watoto wa kike, watoto wa kiume inawezekana, haina shida, lakini nazungumzia watoto wa kike. Na haya ni mafundisho tunayozungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam karne 14 zilizopita. Kwa nini? Kwa sababu nafsi za watoto wa kike ni tofauti na nafsi za watoto wa kiume. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaita ni fragile. Alipomwambia kijana wake wa kazi alikuwa akiongoza ngamia, rifqan bil qawarir, yani handle with care, yani hapo unaendesha watoto wa kike, sawa? Qawarir maana yake ni kioo. Sasa watu wengine wakachukulia kioo kwa maana ya udhaifu, lakini sio udhaifu. Ukiangalia baadhi ya mufassirini waliotafsiri hadithi wanazungumzia kioo, ubora wa kioo upo katika ule ung'aavu wake. Ubora wa kioo ni ule kioo ambacho hakina cracks. Ubora wa kioo ni ule ambao haujasuguliwa suguliwa, haujakwanguliwa. Sasa mtoto wa kike kama kioo, maana yake kama tunawalea, wewe ukamwambia mtoto wa kike, angalia kichwa chako kilivyokuwa kikubwa, angalia pua yako, unatia cracks kwenye kile kioo, haiponi. Yaani ukimwambia mtoto wa kiume, ukimtukana mtoto wa kiume tusi hilo hilo, toka hapa, kichwa kama maboga, alafu ukamwambia na binti yako, kwa msichana haisauliki kabisa, ataishi naye, atakuchukia, na kila akikuona atakuwa anakumbuka lile jambo. Kwa sababu gani? Ni kioo.